Kama vita vilitokea, vilitokea. Hakunaga vita ya amani. Kama vilitokea vita mwaka jana tulinuniana, tunaendelea kununiana.
Bado kuna vita kati yako na Zamaradi Mketela?
I don't want to talk about her.
So vita iendelee.
Jamani, niache.
Mabomu tupige.
Niache mimi.
Tuje na vituti.
Okay, moja ya kapo ambayo imeongelewa sana na bado inaongelewa ni kapo ya Kusa pamoja na Aunty Ezekiel, na hivi karibuni niliona uliwaposti kwenye Instagram account yako na ukaandika ujumbe fulani hivi na ukamalizia unawapenda. Kitu gani ambacho kinakuvutia kwao haswa?
Mimi kiukweli ninachowapendea ni kwamba mimi kwanza Aunty ni mtu ambaye namjua sana. Katika watu ambao hawaishi maisha ya ufeki ni Aunty Ezekiel. Yaani hayuko fake kabisa. Kwa hiyo unaona hata kapo yao haina uongo. Unajua kuna kapo zingine mimi nazijua. Mfano mimi mmoja wao, unajua mahusiano ya kwenye mitandao tusiamini sana. Kwa mfano mimi ni mmoja wao watu ambao nilikuwa nikikanda nalia nikitoka nje, mume wangu nakupenda kwenye mtandao. So mapenzi kwa mitandao yani yasikuumiza hata mdogo wangu. Kaona wala wanapendana mimi si nitapata kama yule. Hapana, hizi ni movie action naanza ni kesi hapa. Ni hivyo. Lakini kwa auntie ni tofauti, ni mtu ambaye namjua, yani yuko hivi. Yani ukimkuta Kusa na auntie, yani katatu maisha ya kawaida, wewe mwenyewe utafurahia, utasema natamani na mimi ni wao. Yani wako sorry, wanaendana tabia zao wote, wambea wambea. Ukikaa hapo ukinuka na utasemwa. Yani ni marafiki wale zaidi ya mapenzi.
Okay, Mbea wewe naye Mbea.
Yeah.
Hem, kwanza tupige kwanza story za Kimbea. Bwana, story mkubwa na mdogo, anti mkubwa ameenda age, wengine wanaongea na nini, Kusa mdogo.